Hizi naitwa Elizabeth Lema wa CORNWELL Tanzania, na leo nitakuletea juisi ya matunda na mboga. Hapa mezani nina parachichi, parachichi ndio hilo, nina ndizi na limao nimeshakamua tayari liko hapa. Chungwa, machungwa ndio nakamua na mashine. Unaweza ukaona hiyo tayari ni juisi ya chungwa. Na pia tutakuwa na mboga ambayo nitakuonyesha. Cha msingi ni kuelewa faida ya virutubisho vitokanavyo na hii juice au smoothie, na jinsi ya wakati gani wa kuitumia na inawezaje kukusaidia kwenye masuala ya kiafya. Unaweza kuona jinsi ambavyo nakamua machungwa, na machungwa haya yanakuwa pia yana fiber kwa sababu hizi nyuzi nyuzi baadhi zinaingia kwenye juice, kwa hiyo inakuwa na faida ya kupata nyuzi nyuzi kwenye juice. Unaweza ukaona jinsi ambavyo tunapata hiyo juice nzuri kabisa. Yeah. Naweka kwenye jagi ambalo natumia kuchanganyia kila kitu. Machungwa niliosha yalikuwa masafi kabisa, nikahakikisha maji yamekauka, nikayafuta vizuri na kitambaa kisafi, kwa sababu maji pia yanaweza kukupa bakteria kwenye matunda unayokula. Kwa hiyo huwa mimi napenda kuosha matunda hata siku moja kabla ya siku ninayotumia, na ninayaweka mpaka maji yatoke, alafu nikuje kuchukua kitambaa kisafi na yafuta. Na mboga mboga pia huwa nikitoka sokoni naziosha kwanza, naziandaa kabisa, alafu naziweka kama ni kwenye fridge au kama sio za kuweka kwenye fridge naziweka tu pembeni, kesho yake ndio naweza kutumia, hasa zile ambazo tunazitumia kwa ajili ya salad. Kwa hiyo matunda yalikuwa tayari yameshaoshwa, ni masafi. Hii juisi ya chungwa pia unaweza kuongeza maji kidogo ukanywa yenyewe, utapata vitamin C nyingi. Lakini leo hapa tunatengeneza mchanganyiko ambao kwetu sisi leo hivi ndio chakula cha mchana. Muhimu sana usafi. Usafi ni kitu kikubwa sana katika kuandaa aina hii ya kinywaji, kwa sababu ni rahisi sana kubeba bakteria kama hukuhakikisha kwamba kila kitu kimeoshwa na ni kisafi. Hapa ndio nakamua machungwa. Kamua machungwa, na baada ya kumaliza maandalizi nitakuelezea faida ya kila kitu kimoja kimoja nilichoweka humu na kinafanya nini kwenye mwili wako, kinawezaje kukusaidia katika lile jambo ambalo unapambana nalo kiafya. Sasa kukamua juice tumemaliza, tunaenda kwenye mboga. Sasa hii mboga nadhani kipande kilikuwa nilishaosha na ilikuwa tu imekaa kwenye fridge, kwa hiyo ninaikatakata vizuri kuhakikisha kwamba vipande vinaweza kusagika. Hii ni kati ya mboga unaweza kutengenezea smoothie na ina faida nyingi sana. Kama nilivyosema, nitakuelezea faida ya kila nilichoweka huku na utaelewa. Kwa hiyo angalia mpaka mwisho, usikose kupata faida ya vitu ambavyo nimeweka ndani ya kinywaji chetu. Watu wa mkono wa kushoto wamebarikiwa. So hapo ninaweka kwenye ile juisi yetu ya chungwa. Oh. My hand I've been shaking. Okay, tunasafisha vizuri kuhakikisha usafi. Naweka juisi yangu ya limao. Hii ni kwa sababu pia ya kupata ladha. Kinachofanya niongeze limao ni ili kupata ladha nzuri kwenye kinywaji chetu, maana hatuongezi sukari. Sukari inayotumika hapa ni ya chungwa na ya ndizi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka matunda ambayo yatakupa ladha. Kwa hiyo hii hapa ni ndizi, naweka ndizi mbili. Ndizi mbili zinatosha kabisa kwa juisi ya watu watatu, kwa sababu hii haitakiwi kuwekwa kwenye friji. Ukisha itengeneza unakunywa hapo hapo. Naweka parachichi moja.
Hiki ni chakula kabisa, utakuwa una haja ya kula tena kitu kingine, kwa sababu hii utashiba na itakuwa tu unaweza ukasubiri jioni ndio ukala kitu kingine. Oh. Parachichi liwe limeiva vizuri ili kukupa ile testi ya parachichi. Cha kuzingatia sana katika maandalizi ya kinywaji kama hiki ni usafi. Kila kitu hapa hakina maji maji, nilishaosha, nilishaacha vikanyauka. Mikono yangu ilikuwa ni misafi kabisa, sijavaa pete, sijavaa chochote, kucha zimekatwa. Kwa hiyo hiyo inasaidia usije ukaweka bakteria kwenye kinywaji chako. Na mimi nashauri sana vitu hivyo unaandaa nyumbani, usiende kunywa mtaani ambapo hujui maandalizi yalifanyika vipi. Mpaka hapo umeona jinsi ambavyo ninachanganya. Sasa tutaenda kusaga, nitaenda kuweka kwenye blender, nitasaga tayari kabisa kwa kunywa. Na kama itakuwa na uzito kidogo, nitaongeza maji, nadhani utaona. So tunaweka kwenye blender, size kabisa ya blender. Kisha blender yako pia ni safi, haina maji maji, imeoshwa, imekaa ikanyauka. Kwa sababu maji maji pia yanabeba bakteria na kitu ambacho ni hatari sana kwa afya yako. Okay. Haya, sasa tunaenda kuangalia limekuwa. Sijaongeza maji, ni vile vile ambavyo nimeweka juisi ya chungwa, limao, parachichi, mboga mboga na ndizi. Hebu ngoja tuonje. Very nice, very nice. Unapoendelea kuenjoy hichi kinywaji, nitakueleza faida zake. Ni kizuri sana, unaona eh? Yaani wala usikii kwamba kuna mboga za majani hapa ndani. Ni tamu, ni tamu ajabu, kwa sababu kuna chungwa, kuna limao na kuna ndizi, vyote vinaipa ladha. Kuna parachichi lina mafuta mazuri. Yaani hiki ni chakula changu cha mchana leo, na jioni ikifika nitakula kitu kidogo ka snack, siku imepita. Tukiwa naendelea na kufurahia kinywaji chetu na ni kitamu. Hapa kuna nyuzi nyuzi, kuna mafuta. Sasa mimi nitakutajia faida ya kila tunda na kila nilichoweka humu ili uelewe kila kilichomo humu kinafanya kazi gani. Lakini kumbuka, unaweza kupata faida zote. Unaweza kuinywa kama mbadala wa chakula au nusu saa kabla ya kula chakula chochote. Haya, nimeweka chungwa. Faida ya chungwa, nina notes zangu hapa. Chungwa lina vitamin C nyingi sana. Linasaidia kinga ya mwili, yani immune system. Linalinda ngozi yako isiharibike kama hii yangu hivi. Linasaidia sana kukukinga kama hujapata na pressure na cholesterol. Lakini kama umeshapata, inaweza kuwa sehemu ya diet kukusaidia kuweza kumaintain na kuendelea kupambana ili angalau pressure iwe na balance. Pia linasaidia kukukinga na kisukari, na kama umeshapata kisukari linaweza kuwa sehemu ya diet, lakini hakikisha kwamba unapokula unakula wakati watu wenye kisukari utengenezaji wao wa juice nitawaonyesha, sio kama hivi, kwa sababu hii itakuwa too much, sababu kuna ndizi hapa na kuna machungwa, sukari itakuwa nyingi. Pia linapunguza uwezekano wa kupata kansa. Kumbuka kwamba kansa ni ugonjwa unaokupata, yani ni mfumo wa maisha. Kwa maana kwamba ukila vitu sahihi unaweza usipate kansa. Kitu kingine nilichoweka humu ni ndizi mbivu. Haya, tunataja faida za ndizi. Kitu cha kwanza, ndizi ina potassium na kulingana na tafiti ambazo zimefanywa, ndizi ina asilimia 27 ya kupunguza magonjwa ya moyo. 27% inaweza kupunguza magonjwa ya moyo. Lakini pia ina vitamin B6. Lakini imeweka parachichi au avocado. Avocado lina potassium kidogo, lina sodium, magnesium, lina fiber. Fiber ni nyuzi nyuzi ambazo zinashughulika Unaweza kupata choo. Unajua mtu haendi chooni, hii inaweza ikawa kwa faida. Pia lina mafuta mazuri, lakini pia lina vitamin A, vitamin E, vitamin K na B6. Inasaidia kupunguza cholesterol, yani cholesterol mbaya inaitwa LDL. Lakini pia inasaidia kuongeza cholesterol nzuri, yani HDL. Na hii ni kutokana na utafiti uliofanywa na kitu kinaitwa Dairy Council of California, Marekani. Sio sijatoa kichwani kwangu, nimetoa kwenye hizo tafiti zilizofanywa. Pia parachichi linasaidia kupunguza uzito. Watu wanataka kupungua uzito, mafuta mazuri ya parachichi yatakusaidia. Tumeweka mboga inaitwa celery. Celery. Tumeweka mboga inaitwa celery. Celery ni mboga inayokupa antioxidant. Antioxidant inakukinga na magonjwa. Inapunguza inflammation. Inflammation ni kama kuvimba, uvimbe, na kabla hujapata hata kansa unapata inflammation. Kwa hiyo inakusaidia. Ina support mfumo wako wa mmeng'enyo, yani digestive system. Inakupa vitamin C, vitamin K na B6, na inakupa pia madini ya potassium. Ni alkaline, na unajua sio kwamba ni dawa, ni sehemu ya diet. Lakini hii ni mboga muhimu sana kwenye pressure na kwenye magonjwa ya moyo. Inasaidia pia kupunguza uzito. Kwa hiyo ni kati ya vitu vinavyosaidia kupunguza uzito. Kitu cha mwisho na ambacho ni sehemu kubwa sana ya ulaji wangu ni limao. Limao lina vitamin C nyingi, na vitamin C unajua ni muhimu, hiyo ndio foundation ya kinga yako ya mwili. Kwa hiyo vitamin C liko kwenye limao, inasaidia healing process. Vitamin C inasaidia kukutibu. Hata ukitaka kuwa ngozi iwe ina rangi nzuri na kaa vizuri, vitamin C ni moja ya kitu muhimu sana, na limao linachangia sana kukupatia hiyo. Inasaidia kupunguza uzito, of course kila mtu anajua. Inasaidia digestion au mmeng'enyo, hiyo ni sehemu pia ya kupunguza uzito, na linaweza kusaidia watu wenye shida ya figo. Kama utakunywa kama juice, utachukua limao, utakamua, utapata vijiko viwili vitatu vya maji. Ukiangalia kwenye video zangu nyingine nimeonyesha jinsi ya kutumia limao asubuhi kabla ya kula. Subscribe, karibisha watu kwenye hii channel kwa sababu kila mtu anahitaji kuwa na afya nzuri. Na hapa ni CORNWELL Tanzania. Na sisi CORNWELL Tanzania tunajihusisha na utengenezaji wa virutubisho na dawa asili. Na pia tunakuelimisha kuhusiana na jinsi ya kufaidika na virutubisho ambavyo unavyo kwenye mazingira yako. Unaweza ukawasiliana nasi, tuna ofisi Kimbiji Kigamboni, Dar es Salaam, lakini pia tuna kliniki kwa Arusha, Mafao House ghorofa ya 4, na kliniki nyingine iko hapa Kimbiji Kigamboni. Kwa hiyo wasiliana nasi upate kujifunza. CORNWELL Tanzania, home of natural remedies.